Moja katika alama ngumu niliyochukua mwaka jana ilikuwa ni mechi ya Singida Black Stars. Nimetoka pale na majeruhi wapungui watatu au wanne. Nakuja napigwa na Azam, napigwa na tunahitaji mapinduzi, lakini sisi lengo letu kubwa tunapokutana na Simba kwanza sio kombe, ni heshima. Kwa sababu sisi na Simba, mimi nakwambia New Amaan Complex, kumbuka ndio uwanja wa Yanga wa nyumbani wa michezo ya kimataifa.
Kabisa.
Tunapokwenda kushiriki Zanzibar tunakwenda kushiriki kwenye federation nyingine. Lakini kwa bahati mbaya pia katika zile timu nne wote wameshaonja utamu kwa mnyama, yani ukichukua matokeo ya mwisho ya Simba na zile ya timu zile tatu zilizokuwa mtani jembe, kila tukitoa pua tunakufa.
ndio
Mimi sikumbuki sahau ile. Tukakaa kikao, jamani, mnaonaje hii shughuli? Hii sio ligi ujue. Ujue mechi ikishakuwa na VAR, maana yake yule maamuzi anakuwa kama mdoli tu. Leo anaanza kucheza nani? Sasa anatukimbiaje? Na shinda tatu ipo. Hii ishakuwa tena hii chuma kwa chuma hii. Ukikimbia kule sisi tunajivunja. Singida tunakwenda kufunga booster halali kesho kutwa kesho. Watakosekana labda na timu ya taifa tu sababu wamepewa likizo.
Yaani Singida
sasa na wao wanajifanya wanazungumza mpira tena baada. Kumbe yale mazungumzo alikuwa anazungumza kwa sababu kuna faida alikuwa anazipata pale. Ali Shabani Kamwe kaza kamba hapo hapo.
Yaani leo mko upande wa Simba.
Mimi napenda Simba ashinde leo. Hiyo kwanza kabisa. Kwa mara ya kwanza leo kama unanipa skafu ya Simba nashika. Tanzania mpaka leo wanauchukia mpira kwa ajili ya mchezo ule. Maxi Mpia Nzengeli na tap in kamba 4 Famous Alan. Sio mchezo. Tumeipata ile krimu ambayo tunaamini pia hata kwenye ligi kuu inaweza kumaliza kwenye top 4. Wameanza kuwa wachambuzi sasa baada ya kwenye ile kundi kuondolewa. Wamekuwa wachambuzi.
Yaani
Na sio mmoja, mwingine nilimsikia kuna kituo kingine kaenda pia na hivi hivi anakwambia Yanga anajitafuta. Zidi ya timu gani wewe kichaa? Yanga anajitafuta kwenye nchi zidi ya
Niko na Makonde mmoja msumbufu, shabiki wa Young Africa, nikipenda mwite Mr. Calling aka Mohamed Makawila. Yaani unajua aka inatakiwa ije baada ya jina halisi. Ila mimi nimetanguliza aka nikakuletea jina halisi. Kwa hiyo lakini
Wema tunashukuru. Tumeamka leo tena Siku ya Juma ngapi?
salama kabisa.
Alhamisi.
Ndio.
Sio kateleza. Alhamisi kweli?
Alhamisi leo.
Basi kama Alhamisi ni siku ya deni leo.
Siku ya deni.
Kesho si mbungi naanza.
Lakini wanaanza leo.
Leo ndo Simba anacheza leo.
Mtani wako.
Tunaomba sana, tunaomba dua asiye kimbia.
Leo unaomba asikukimbie.
Mistari ya nani ile alipiga nani ile? Sio darasa sio nani? Anasema tunaomba sana, tunaomba dua Mkenya yule asiye kimbia.
Ndio.
Ngoma ya darasa ile.
Ile darasa kumbe. Kwamba wasiwakimbie.
Aliimba vingine lakini sisi tunapiga remix.
Mmegeuzia huko. Lakini nyenyewe mmetokea kwenye mdomo wa mamba. Kwanza mapinduzi umeonaje?
Mapinduzi imekuwa mzuri sana manake timu ambazo zimetoka Tanzania bara hata zile za Zanzibar sidhani kama kulikuwa kuna matokeo ya kinyonge sana kwenye Mapinduzi. Mechi zote zilizocheza manake unaona matokeo ni ngoma ngumu, sababu unaona mabasi ya Tanga na saa 12 jioni. Maana kama mwamuzi ungeongeza mbili saa hizi ungekuwa tayari wako Msimbazi. Kwa hiyo Mapinduzi imekuwa na mshamsha, na kilichonivutia zaidi tumeipata ile krimu ambayo tunaamini pia hata kwenye ligi kuu inaweza kumaliza kwenye top 4. Kwa hiyo Mungu amejalia tumepata krimu ambayo inaweza kwenda kutupa taswira ya ligi kuu msimu huu. Yaani ni kama kimtazamo fulani hivi kimekuja.
Yanga, Singida pamoja na Simba.
Yes.
Unaona dalili kabisa kwamba hawa ndio watakaokaa kwenye top 4 pale.
Katika hizo timu zote nani ana alama nyingi katika hiyo nini?
Nyie hapo. Kwa hiyo kuna maneno
Katika hiyo top 4 ya Mapinduzi. Nani ana pointi nyingi?
Huko kwenye nini, Kwenye ligi au?
Kwenye hizo timu nne. Timu nne zilizoingia Mapinduzi.
Ndio.
Nusu finali. Nani ana alama nyingi?
Alama nyingi anazo Young African.
Anayefuata?
Anayefuata Simba.
Anayefuata?
Azam.
Anayefuata?
Singida.
Huo ni table kama imeshaitengeneza vizuri.
Kwa hiyo inawezekana hii table ikaisha hivi hivi pia.
Ni ndoto zangu.
Ni ndoto zako.
Ni ndoto zangu na sisi tunahitaji ile kombe cha Gamba.
Ndio.
Ile kombe la, lakini nishukuru Mungu kuna wachezaji wetu ambao walikuwa pata nafasi na wengine walikuwa wachezi kabisa kwa ajili ya majeruhi. Tunashukuru wameanza kurejea na hiki ni kitu ambacho kinatupa faraja sana. Tunahitaji taji lakini tunahitaji pia kuangalia tunawezaje kupata krimu nyingine na kwenda kumwangamiza Al Ahly, kwa sababu sisi sasa hivi tunazungumzia Mapinduzi lakini akili na bongo zetu zote zinafikiria kuhusu mechi ya kumkanda Al Ahly ya hapa.
Mnamwaza.
Yani hiyo ni mechi kubwa cha Gamba. Kwa hiyo tunahitaji ile kombe. Kuna 150 kama sikosei imewekwa pale na Dr. nani yule? Dr. Hussein Mwinyi.
Tunahitaji hiyo fedha na lile kombe ni jipya, tumeliona lina mvuto.
Lina mvuto mzuri.
Na juzi nilikuwa Jangwani, Kabati inaonekana bado nafasi ipo kubwa, kwa hiyo tunaweza tukaendelea kukusanya tukaweka pale, lakini akili na fikra zetu zote manake lazima tuanze mchezo wa National Ahly, kwa sababu mchezo Chagamba nitakwenda kama mashabiki wa Kongo siku hiyo.
Ipo nafasi.
Nitakwenda kitu sio mtu aliganda mpaka kadondosha juzi, yona Marabu kapiga chuma kaenda akamdondosha.
Yupi huyo? Akamdondosha.
Akachukua dola 2000. Dola ngapi sio 2000 sio kachukua jana. Kwa hiyo tunakwenda kuitaka Mapinduzi na tunaamini tuna mchezo mgumu. Singida Black Stars ni timu ambayo inatupa mechi ngumu. Mara ya mwisho tunacheza nao Zanzibar tulipata ushindi wa bao 1-0 kutoka Pacome Zouzoua, lakini baada ya pale tulipata fatika kupoteza michezo miwili mfululizo kama unakumbuka.
Kwa maana yake ni kwamba mechi ni ngumu.
Tulitupewa ngoma ngumu ile. Mimi si uliona ile ngoma ngumu, hata bao yenyewe Pacome lilifungwa alikuwa ni mwana ukome. Akachukua mali akakusanya watu katikati kule kule juu akapiga bakola.
Mbona huku huku Temeke Mikoroshini wanasema yule mdogo wako yule?
Maneno zitendo ambazo zilongwa mbali, lakini ndani ya uwanja sinaonekana kwa sababu mimi nimempiga yule pale Singida chuma moja, afu baadaye nikaja kupiga makofi ya jini mawili Simba Sports.
Maneno
Sasa unasemaje Singida game laini? Singida amenipa game ngumu Zanzibar kwenye ligi kuu. Nikitaja mechi za ligi kuu za mwaka jana, mechi ngumu za ligi kuu za mwaka jana ambazo nimepata alama, mechi ya Singida Black Stars namba 1.
Ile unajumuisha.
Namba 1, ndio namba 1 katika alama ngumu niliyochukua mwaka jana ilikuwa ni mechi ya Singida Black Stars. Nimetoka pale na majeruhi wapungui watatu au wanne. Nakuja napigwa na Azam, napigwa na Tabora wakati huo. Sasa hivi ndio TRA, si ndio?
Ndio.
Unaona mazingira hayo, maana yake Singida kuna maneno yanasemwa nje, lakini ukaenda kwenye pitch kuna kitu anakifanya wewe mwenyewe unaona ni kitu ambacho kinatupa ushindani. Kwa hiyo tunatarajia tufunge Singida, lakini kwenye fainali tunaomba kuna mtu tunamtaka. Hiyo iko wazi kabisa, yani tusikone kone.
Yaani kuna mtu
mnamtaka, kwa sababu kuna maneno aliongewa na wazee wa Zanzibar, walioambia wazee wa Simba wa huku bara kwamba nyinyi mmeshindwa kumfunga Yanga, tuleteni Simba yetu huku. Sasa kwa bahati nzuri Yanga alitangulia Zanzibar kabla ya Simba.
Ndio.
Amani, New Amaan Complex, kumbuka ndio uwanja wa Yanga wa nyumbani wa michezo ya kimataifa Tunapokwenda kushiriki Zanzibar tunakwenda kushiriki kwenye federation nyingine.
kabisa.
Nishike kichwa basi. Inapokuwa shirikisho nyingine maana yake inamaanisha nini?
Maana yake nchi nyingine.
Kwa hiyo tunapiga tena kama mchezo wa kimataifa tu kwa Zanzibar Amani.
Oh, hii ni kimataifa tena.
Sasa si Amani?
Ndio.
Si Zanzibar ile?
Nyingine.
Wanaita ni ZFF.
ZFF.
Ni Zanzibar Football Federation. Hakuna nchi moja yenye mashirikisho mawili Chagamba. Maana yake hapa kimchezo, ki football
inasomeka kama nchi fulani.
Ukienda CECAFA Zanzibar ni nchi. CAF ndo bado, lakini CECAFA Zanzibar inahesabiwa ni nchi kabisa. Ndio maana kama mashindano ya CECAFA wanatoa Zanzibar Heroes na sisi tunatoa Kilimanjaro Stars tunakwenda kucheza. Kwa hiyo Zanzibar maana yake tunapo kiti football sasa hivi sisi Yanga bado tupo kwenye uwanja wetu wa kimataifa wa nyumbani na tunacheza michezo ya kimataifa kwa sababu Mapinduzi yanaandaliwa na Football nasema Federation ya Zanzibar, sisi tunakwenda kama walikwa.
Lakini hata pia kwenye ngazi ya klabu pia Zanzibar inapeleka pia shirikisho kupitia CAF.
Basi.
Akina Mlandege.
Kwa hiyo ina maana hapa kilichobakia ni kimataifa tu.
Kwa hiyo ni kimataifa.
Kimataifa tu Zanzibar.
Basi.
Yes, kwa hiyo tunakwenda kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani na Si ndugu yangu nani yule Mbaruku, Yanga Afrika yuko nyumbani.
michezo ya kimataifa.
Tuongoze lidua leo, tununue ubani, uchome sana ubani.
Yaani leo mko upande wa Simba.
Mimi napenda Simba ashinde leo. Hiyo kwanza kabisa. Kwa mara ya kwanza leo kama unanipa skafu ya Simba nashika bendera. Jezi tu kuvaa haramu anza kanitoa vipele, lakini skafu nashika. Leo nafanya hivi.
Mtanipita.
Mtanipita ili tuje kukutana kwa sababu mimi napenda sana nikutane na Simba Chagamba.
Kwa nini?
Ndio timu ambayo nimefunga mara nyingi zaidi. Hiyo si wazi.
Kwa hiyo yani wewe unapenda ili ongeze ile idadi.
Sasa hiyo yote utajua wewe, lakini mimi napenda hii. Kuna wakati mwingine mtu unaweza kukauzana na mkeo lakini ukakumbuka tu ile story zenu zile na tale makwaruzano ukamisi. Kwa hiyo unamtaka huyu. Usicheke. Mimi sina mtaka kweli. Wewe sina mtaka kweli huyu.
Inawezekana mnamtaka kweli lakini yeye mkajivunja.
Sisi kwa Singida, labda perform Singida, mama sana namfungia booster siku hiyo. Wasiocheza AFCON na safiri siku hiyo. Wanawai.
Na nyie mko serious kwenye mambo.
Wewe vipi? Leo maana kuna watu wanapanda boti wana Singida jana leo wanapanda boti wanaondoka. Prince Mpuma leo Dube anapanda boti na yuko na mwenzie. Huyo mwenzie tukutaji na utamuona huko huko. Hiyo hata kama tunafanikiwa yule Mganda kama tunamuaya anavuka Zanzibar. Wewe unajua sisi.
Na hasira.
Singida tunakwenda kufunga booster halali kesho kudio kesho. Watakosekana labda na timu ya taifa tu sababu wamepewa likizo.
Yaani
Singida angalia angalia hapa timu ya taifa.
Singida anafungia booster ahadi.
Bana vipi? Yaani kama tutakosekana hiyo akina Baka kama tano unaweza kashangaa kwa pale tena. Sasa Baka si nyumbani kule. Kina muda asilia basi wote ndani booster lote tunafunga siku hiyo kesho.
Hatari.
Alafu siku ya Simba sasa tunafunga booster lolizoea na booster na dirisha dogo tuongezea juu.
Yaani yule aliyemzoea
Tumemfunga nayo, tunaongeza na udambu udambu juu. Famasi Tunahitaji Mapinduzi, lakini sisi lengo letu kubwa tunapokutana na Simba kwanza sio kombe, ni heshima.
Kazi anayo.
Kwa sababu sisi na Simba, mimi nakwambia watufunga mtani jembe, kila tukitoa pua tunakufa. Mimi sikumbuki, sahau ile. Tukakaa kikao, jamani, mnaonaje hii shughuli? Hii sio ligi jue. Hata tukijitoa huwa hamna shida. Tukavunja ile. Hamasa. Kumbe ile mtani jembe inaandaliwa, mnyama kishaenda kutafuta mpaka mganga na kombe ile lishaenda kupukwa pukwa kule. Kila tukicheza mara tunakufa.
Kupukwa pukwa ndo nini?
Sasa ushirikina tena. Vipi bwana? Sasa mafuniko na shuka nyeusi wanakata. Kila tukisogea kwa jamani vipi? Wala yule mzee marehemu akasema hii mtani jembe hatuchezi tena, imekufa. Tukaua. Kwa hiyo sisi tuna hasira nao hawa. Na huyu Hersi ukiangalia toka ameingia madarakani na upepo kwa kufunga hawa. Hivi hesabu toka kaingia Hersi ni mechi ngapi tumefunga?
Mimi naona, mimi nakumbuka tu ameshinda moja.
Ngoja ufunga unazikumbuka?
Sikumbuki.
12 siku 13 anagonga tu. Kwa masa kaanza kuwafunga toka na kina Zawadi Mauya ngo. Ngo anaenda ngo, akaja kina Fei ngo, anapiga tu. Kuna kina Maele ile nini ngo, tumapiga mechi mbili za nini zile za nini ngao jamii ko tukaja tukapiga nusu finali ile Faisal Toto na watu tumapiga nyingi hapa katikati anatoka Hersi ameingia.
Napiga piga.
Akaja akafunika na ile kofi la jini tena pa masala kono la nyani.
Shindilia.
Wakalala pa kama ubao la pa masiala nini. Walifukuzana ile mpaka mpishi ile. Kuna golikipa bora Tanzania mpaka leo anauchukia mpira kwa ajili ya mchezo ule. Max Mpia Nzengeli na tap in kamba 4 pa masiala. Sio mchezo. Ana tap in ile kamba 4 cross kutoka kwa Clement Francis Mzize. Anamchukua Mohamed Hussein Zimbwe Junior akatamba blaza, hatuzungumzii kiwango umri. Twende pale blaza.
Tunazungumzia
umri. Anapewa nyama Mohamed Hussein, Mohamed Hussein anambia kaka tawile. Alafu napigwa cross Max Nzengeli anakwenda ni kama kila Mbappe mtupu rafiki yangu. Skuru Makudubela akachanganyikiwa kunja uwanja anashangilia kama chizi. Kona nani likaenda likarudi. Huo ndio Saidi. Wewe unaona mimi nikimwangalia Saidi na kwa kama yani kama faili anafunguka.
Yanakuja yenyewe.
Tutafanya interview kuhusu Hersi hapa kati leo topic sio yeye.
Sawa. Sasa mimi nataka tuzungumze kitu kimoja.
Nini?
Kwanza umemwona Damaro?
Damaro nimemuona ni mchezaji ambaye tumemsajili kwa mkopo kama sikosei. Ni mchezaji mzuri ambaye tunahitaji kumuona zaidi kwa sababu mashindano anayocheza ni mashindano ya Mapinduzi ambayo hayana pressure kubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kumuona zaidi. Kwenye hii michezo aliyocheza hapa amecheza vizuri. Na kwa bahati nzuri tutapata michezo miwili yenye pressure kidogo tofauti na hii ambayo tumecheza, kwa hiyo tutaendelea kumuona zaidi. Kwa sababu hapa Mapinduzi ilikofika ni sehemu sasa inazalisha pressure kwa sababu ni hatua ambayo kwa bahati nzuri au mbaya imekutanisha timu ambazo pia kama nilivyotangulia kusema ndio timu ambazo ni kama cream ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa. Kwa hiyo tutaona pressure tofauti na michezo miwili ambayo imepita. Nimemwona amecheza vizuri. Tusubiri tumpe kidogo muda. Hata kama asingecheza vizuri kwenye michezo hii Bado tungetakiwa kumpa muda kama mchezaji.
lazima angepewa muda.
Kwa hiyo tusubiri tuone katika michezo hii miwili anatupa nini, lakini baada ya hapo umemsikia Wallace Karia anasema kwenye wiki moja hakutakuwa chini ya michezo mitatu.
Kutoka kuna back to back.
Back to back maana yake unazungumza ni masaa 72 mchezo, masaa 72 mchezo, ni kama vile unavyoona Mapinduzi inavyochezwa, kama unavyoona AFCON inavyochezwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na kikosi kipana cha Gamba, tuna malengo ya kimataifa makubwa na sisi ndio timu ambayo tumebeba nchi. Tuna sasa nazungumzia Jamhuri, maana yake inachanganya kule na huku, yani Zanzibar na bara. Tumebeba sisi kama ndo leader msimu huu cha Gamba. Wengine manake ni kama anaongeza idadi tu, ni kama ndimu tu. Yani sio kitu ambacho kinaweza kufanya watu asile. Kwa hiyo sisi kama Yanga manake lazima tulichukua jukumu hili, tuliandaa timu na tuna kiongozi mkubwa Kafu na anafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi kama timu manake lazima tumbebe kiongozi wetu. Kwa hiyo maono ya Hersi ndio unaona hiki ambacho leo Yanga inakuwa na wivu wa mashindano ya kimataifa, una vikao na maana kana watu wa Sevilla, maana ni vikao tu kila siku. Lakini wapongeze Singida Black Stars kwa kuwa mwanachama wa nini wa ile chama ACA. Wameshaamka na Singida ameona kama kuna mwanga, basi umefuata mwanga.
Makawila, sogea huku tuzungumze. Huku tuliondolewa AFCON. Hatukuonana baada ya kuondolewa AFCON. Ulionaje mchezo? Kwa kifupi sana nakupa dakika moja.
Kwanza ile hata tungeonana ndugu yangu ningeshinda kuzungumza kwa sababu ile maamuzi nilikuwa nishapanga kama kikosi cha uasi kwenda kumtafuta alikumtoa hata macho. Yaani kama ningekuwa na fedha, yule asingechezesha tena mpira. Yule unaandaa kikosi na usimuue, usimuondolee hayo, unamtoa hata macho tu. Kesi yake inakuwa inazungumzika.
Kumtoa wai.
Au muui. Ukimtoa macho kesi yake toka Mungu anazungumzika. Si nimtoa macho kwa sababu alikuwa anaona vitu afanye maamuzi. Macho yake yana faida gani?
Bora unatoe.
Kama anaona sema kweli mtu kapushiwa lakini hakuna penalti. Nenda kaangalie basi kule chumbani. Watu wanaleta kichochoroni basi. Akagoma rafiki yangu.
Sasa hamna nini? Benchi yote limenyanyuka.
Anakwambia mimi sijaitwa.
VAR ipo, uche na nani she?
Si wale wa kwenye VAR.
Kumbe VAR yenyewe mwanangu nimekuja kuiangalia kuna mechi moja. Watu wote pua zao kama mijusi, kama mdomo wa mjusi rafiki yangu. Wote pua ndefu.
Wale kuna shida gani?
Ah, sasa wewe tangu kwa hiyo nakubali. Kwa hiyo kule ndani ameweka wote pua ndefu na rafiki yangu kama mijusi, yeye kama mjusi.
Ah, kumaanisha Waarabu.
Sasa wamanga tupu kule ndani. Sasa kuna VAR hapo. Bali ile VAR ilikuwa inabeba wao wale wauni. Sasa nikashangaa mbona hakuna mtu mweusi huko juu? Kwa sababu sasa hivi ujue mechi ikishakuwa na VAR maana yake yule maamuzi anakuwa kama mdoli tu.
Wana control wale kule.
Sasa una sasa kumbe vipi?
Wazao kwambia kwamba na sio goli hilo.
Na kule kamba tayari kamba safi tu.
Watu washashangilia.
Sasa unasemaje? Sasa wale Waarabu wametengeneza kule kwenye chumba maana ndio wameweka manga.
Sio goli.
Maana yake wewe ukiona haribu pale chini haisaidii kitu. Yaani maana yake ile VAR inazungumza kama usaidizi, ile sio usaidizi. Yaani ndio maamuzi ya mwisho wa football kwa sasa hivi.
Hii ndio control yenyewe.
Ndio control, kwa sababu ukisema usaidizi, usaidizi upi ambao unaweza ukakataa goli baadaye likaonekana kama halali, watu wakadauti. Refari akaweka goli alafu wao wanasema hili sio goli. Kwa hiyo sasa hivi sio usaidizi, sasa hivi tunaizungumza VAR ni kama ndio maamuzi ya mwisho.
Ndio.
Sisi kwetu tumenyongwa na VAR.
Wale wanao control ni wale wa kule ndani.
Kwa sababu kama wanasema maamuzi mpaka aitwe na kuitwa, maana sisi tumenyongwa na VAR sisi. Kwa hiyo VAR inatoa maamuzi, na mimi kama Mr. Calling nimesononeka sana, lakini pia nimpongeze Mwalimu Gamondi na kikosi chake.
Umeumia. Sogea kwa.
Kwa mara ya kwanza tumeenda kushindana AFCON. Kwenye macho yangu mimi sijawahi kushuhudia Tanzania ikishindana AFCON. Yaani ilikuwa ni lazima uitengenezee mazingira yale, kwa sababu ilikuwa inakwenda kwa surprise package kwenye mashindano haya. Kama tungemtoa yule Morocco na haki ingetendeka tukafanikiwa kumtoa Morocco, sisi tungekuwa tunataka wale Cote d'Ivoire, maana yake wengine hata singetumudu, tungetaka Cote d'Ivoire ile.
Ingekuwa maajabu ya dunia.
Tungekuwa tunatoa kila timu inayotabiriwa ubingwa.
Kwamba tuleteni huyu tumalizane naye mapema.
Si kila timu inatolewa ubingwa tunagonga tunaenda mbele. Maana ndio timu surprise.
Tena au tupeni hao wote ambao mnahisi watakuwa mabingwa kwa.
Mnahisi atakusumbueni, sisi tupeni tunagonga tunaenda mbele.
Tumalize kwanza.
Lakini kaandalia mipango. Basi hakukuwa na kitu kingine cha kufanya sisi, kwa sababu hata goli lilofungwa unaona ni goli la kifundi sana. Hatukuonewa, ilikuwa ni goli safi. Pinduliwa bagani yule Job nani Baka, kuja vibaka achukuliwa. Nyanda na akashinda kumaliza engo yake, kapigwa impossible engo. Na juzi Siniokuwa alirudia ile.
Kaingia pale.
Ni makosa kidogo ya goalkeeper.
Alirudia vile vile.
Lazima mtu anapopiga chenga kuelekea upande wako wa kushoto unatakiwa umalize kwenye engo ya goli lako. Ikiwa ni kulia anapiga chenga kwenye kuelekea upande wako wa kulia, maana yake lazima na wewe uende kumaliza.
Umnyime kwanza huko.
Kwa hiyo ni makosa madogo, lakini mchezo ulikuwa mzuri, tumeperform vizuri na tunapaswa kujivunia kwenye hiki ambacho tumekipata. Ingawa maamuzi yalituletea nini, yalituletea unyangindo, sio mbaya.
Ikitokea kwamba leo hii Simba anapoteza utajisikiaje? Yaani mbele ya Azam?
Nitajisikia vibaya na sitakuwa tena na radha mashindano ya Mapinduzi.
Ah. Ikitokea kama
Hata kesho Yanga, hata kesho tufunge na sisi kesho. Sisi kuna mshindi wa tatu. Yaani una shida gani? Sisi sio kwa kwetu ngumu hiyo.
yeah. Ah.
Kwani anaanza kucheza nani?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba anaanza Simba.
Leo anaanza kucheza nani? Sasa anatukimbiaje? Na mshindi wa tatu ipo.
Eh.
Hii ishakuwa tena hii chuma kwa chuma hii. Ukikimbia kule sisi tunajivunja. Sisi sio 150 tunaweza tukaipata, tunaenda na wadhamini wangapi kule?
Tukutane huko huko.
Hiyo 150 sisi tunaweza tukaipata tukavuka tu boti.
Nyie shida yenu sio 150.
Si 150 tunaweza tukapanda ile boti ya Bakhresa tu tukadhaminiwa ile boti tukabeba ile tangazo la boti ya Bakhresa tukuvuka nayo. Tukachukua hiyo 150. Sasa sisi tukaenda tayari kwenye shirika moja la ndege la ndani hapa.
Nyie mnamtaka ni huyu.
Tukafanya nao mazungumzo, tukatupandisha pale Zanzibar mpaka hapa tayari tushapata hiyo hela. Usafiri bure na mzigo juu tukaekewa. Sisi shida yetu ushaijua wewe, usizuge.
Yaani wewe shida yako ni kwamba ukutane naye.
Lakini kuna kitu kimenifurahisha.
Ehe.
Juzi viongozi wameonyesha kweli hiyo influencer imevunjwa.
Ah.
Kwa nilichokiona na niliyoyasikia wakiyazungumza. Kwa sababu nimeona sasa kuna baadhi ya mashabiki kama vile umepanga kwenye nyumba ambayo inahifadhiwa bangi alafu ikaungua moto, kile chumba kikaungua moto.
Ngoja msogea kwanza huko.
Umenielewa?
Yaani hii swala la chumba kilichokuwa kina bangi unamaanisha nini?
Yaani chumba kina bangi alafu nyumba ikaungua, wewe uvuti lakini uko na wewe una nini mule mule ndani yani.
Unaishi ndani.
Unaishi ndani. Kwa hiyo kwenye harakati za kutoka ule moshi mpaka mkifanikiwa kuingia kufungua mlango, maana yake wote tayari mshakuwa na steam. Kwa hiyo nikisikia maongezi yao wale mashabiki ambao tulikuwa tunawajua au watu wanawafahamu au wamewazoea kuona, hata kama kuna mchezaji ana perform kwenye timu fulani, wao hawakubali, watamtetea tu mchezaji wa Yanga. Leo wamekuwa ni watu wa kumfananisha mchezaji wa timu hiyo aliyedondoka, ambao hata mashabiki wa timu hiyo wanaona anacheza poor performance, wanasema huyu ana afadhali kuliko huyu.
Ngoja Makawila mtuweke vizuri. Mbona kama umezunguka mzunguko?
Kuna shabiki nilimsikia jana anamchambua Elia Mpanzu na Stanley Siniokua. Nikauliza huyu, nikajiuliza huyu kawaida yake na tulivyomzoea yeye ni kupamba tunakusherehekea. Leo umekuwaje tena na chekecha?
Achekechaje?
Akili za kuchekecha zimekuwaje? Nikakumbuka kumbe kile kikundi kimevunjwa.
Ah.
Sasa na wao wanajifanya wanazungumza mpira tena baada. Kumbe yale mazungumzo waliokuwa wanazungumza kwa sababu kuna faida alikuwa anazipata pale. Ali Shabani Kamwe kaza kamba hapo hapo. Yanga ameshinda alama 2, haina influencers, haina mtu yoyote. Kwa hiyo timu kumbe inaweza kwenda bila influencers. Kwa hiyo tunaweza tukalifuta kabisa, sio lazima.
Kwa sasa hivi wanazungumza mpira.
Msaada uliokuwepo kwenye influencers ni mdogo. Ali Kamwe wala usipate wasiwasi. Agenda za Yanga hata sisi tunaweza tukazipush na sio.
Ngoja. Yaani kwamba
Nisikilize.
Yaani sijakuelewa.
Yaani wameanza kuwa wachambuzi sasa. Baada ya kwenye ile kundi kuondolewa. Wamekuwa wachambuzi.
Yaani baada ya ile
Na sio mmoja, mwingine nilimsikia kuna kituo kingine kaenda pia na hivi hivi anakwambia Yanga anajitafuta. Zidi ya timu gani wewe kichaa? Yanga anajitafuta kwenye nchi zidi ya timu gani? Yanga anafanya maboresho zidi ya Yanga yenyewe. Yanga anahitaji maboresho kulingana na daraja ambalo Yanga tunalihitaji, lakini kama ingekuwa mahitaji yetu ni kushindana na timu za nchi hii, tulipaswa kupunguza wachezaji wengine kufanya biashara. Tungeweza na uwezo wa kuuza kina Pacome, kina Djigui Diarra, tungeuza na bado tungeshindana tu, kwa sababu ukimtaja Abdul Talib Msheli ni mmoja kati ya makipa bora sana kwenye nchi hii.
Kwa sababu ma-influencer wamekuwa
Wanachambua sasa hivi. Kwa hiyo waendelee kuchambua, na hizi ndio tunavyotaka mashabiki wao wanazungumzia uhalisia.
Ngoja, zamani walikuwa wanazungumzaje wale?
Upande mmoja tu kama Jarufiji. Yaani Yanga hata ikifunga goli 4 Yanga bora tu, Yanga amecheza vizuri tu.
Ila leo
sasa hivi wanachambua, wanamtaja mchezaji ambaye hata kwenye timu yao wenyewe wanakwambia mchezaji sasa hivi hata akiondoka sasa sawa tu. Hakuna anachokifanya. Yaani haiwezekani mchezaji ambaye anapiga kelele Masato aondoke na kiwango kibovu, mimi niseme mchezaji huyu ni bora kuliko mchezaji fulani wa Yanga. Hakunaga maelezo yao kwenye timu za Tanzania, kwenye mashabiki wa Tanzania.
Yanga anajitafuta.
Kwa zidi ya timu gani kichaa wewe? Yanga anajitafuta zidi ya timu gani? Yanga wanaizungumza ndio ina alama nyingi kwenye Kombe la Mapinduzi. Yanga wanaizungumza ina alama nyingi kwenye mashindano ya Champions League msimu huu.
Na ligi kuu.
Ukienda kwenye ligi kuu ipo timu ambayo imezidi Yanga alama, lakini michezo iliyocheza michezo 100 Yanga na michezo 6 tu. Ila alama zenyewe hazizidi hata hazifiki hata 10. Lakini angalia idadi ya michezo aliyocheza huyo mtu. Kwa hiyo Yanga anajitafuta kwa nani? Mbona mmeanza kupanic kwa my brother na my sister? Tuzungumzie mpira, acheni kupanic. Yanga ni timu bora. Tuendelee kuipamba timu yetu kama mlikuwa mnaipamba zamani. Maana sasa kadri mnavyoendelea kuzungumza hivi ndio mnawajengea watu taswira na kupata majibu, kumbe nyinyi mlikuwa mnazungumza hayo kwa ajili ya maslahi, sio kwa ajili ya kuipenda Yanga. Kwa hiyo tutaendelea kupusha ajenda za Yanga kwa mapenzi yetu tulionayo ambayo Mungu ndo atusababisha tuipende Yanga, na tutaendelea kupusha ajenda za Yanga bila kuwa chochote.
Kwa hiyo naamini
Hatuhitaji influencers ili Yanga iende.
Yanga haihitaji influencer kweli?
Kabisa. Sisi tumepiga penalti Cairo kule, Said Banuzi anakosa penalti ile ya kumtoa Al Ahly, tulikuwa na influencers?
Hakuwepo. Mitandao haikuwepo.
Hatukuwa washindani.
Washindani.
Hatukuchukua back to back ligi msimu mitatu.
Mlichukua.
Sasa hoja msingi ni nini? Yaani kwani Yanga inaendeshwa kwa ajenda za kipropaganda? Yes, propaganda zitakuwepo kwa sababu taasisi zote duniani unazojua sasa hivi zinaendeshwa na propaganda zipo. Lakini propaganda hii sio ndo kioo, sio daraja la kufikia mafanikio ya Yanga. Yanga inaweza kufikia mafanikio bila ajenda zao zetu kupushiwa na watu ambao walikuwepo Yanga kwa ajili ya maslahi. Mimi nasema, na ndio maana nasisitiza Chagamba, hii kikundi hiki kinapokea simu nyingi sana kutoka nje. Watu wakitaki kikundi.
Hawataki
Sio wenye Yanga yao hao, na uongozi wa Yanga si upo kwa ajili ya hao. Basi tuachane na hizi habari, twende mbele, tuungane Yanga tu pamoja, twende mbele. Watu wa viongozi wa matawi ya Yanga, rudisheni vijana wenu kwenye matawi. Rudisheni vijana wenu kwenye matawi, kwa sababu kila influencer ana tawi lake. Warudi vijana kwenye matawi, wafanye maisha ya matawi, kwa sababu hata kule matawi riziki ipo. Engineer sasa tengeneza mazingira mazuri sana kupitia matawi kwenye nchi. Warudi kwenye matawi, riziki ipo. Na mimi narudi kwa tawi langu namba 1 pale Yanga Afrika.
Yupo bado?
Nipo pale, ni sasa ni ndio wapi ndugu? Pande nyumbani. Nashukuru wazee wangu wamenipokea vizuri. Nilikuwa napiga mawe lakini wakaniambia pia hii ni chungu lakini dawa. Kaa hapa sasa. Hapo sasa kama nipo tawi namba 1 la Yanga Afrika.
Na wazee wamekubali.
Shehe, mimi niko tawi namba 1 la Yanga Afrika Tanzania na duniani. Ndio tawi namba 1 niko mimi mwanachama tawi namba 1. Na nafanya mpango wa kuiuisha tawi ya kadi ya babu marehemu. Nataka nikazungumza na viongozi wa Yanga, ile namba ya kadi ya babu nahitaji ile.
Unaitaka.
Niuishe ni ile. Sasa naweza kasikia nasoma namba 16, 17 kwa sababu ile chuma kipo Dar es Salaam mwaka 25. Mwaka na 25 kipo Dar kile chuma.
Kwa hiyo inawezekana wakati inaanzishwa kinaiona hiyo.
Sasa unauliza majibu.
Hiyo hatari.
Chagamba vipi tena? Yaani unakaa unauliza majibu. Kile chuma kwa mwaka 25 Dar es Salaam, kimekuja kutafuta maisha Dar es Salaam mwaka 25.
Hiyo hatari.
Sio kuja kulelewa, kuja kutafuta maisha mwaka 25. Mwaka na 25. Mwalimu uko wapi?
Mwalimu hata bado.
Naitaka ile kadi ile. Nitaongea na ile Saidi na nitaenda kuongea na yule kiongozi nini, mkurugenzi wa wanachama Yanga. Nimwambie bwana vipi? Naweza kuifufua hii, kuirudisha hii. Hiyo kama kumbukumbu. Kwa hiyo napongeza viongozi wa Yanga, tumeangalia Yanga jukwani. Kuna kitu sikukiona kabisa. Kumbe ile kule kwenda kwenyewe Afrika, kumbe kuna vitu. Mbona sijaona wengi pale baada ya ile kundi kuvunjika?
Hujaona?
Kaza kamba Ali Shabani.
Mtu aende kwa nguvu yake. Yaani Yanga sasa hivi ipokee faida kutoka kwa wao, lakini wao wasifaidike kupitia Yanga.
Huo ndo msemo wako wa mwisho. Kwamba wasifaidike.
Nataka Yanga sasa hivi ivune kupitia sisi kina Makawila. Nikae hapa napiga promo ya tiketi za Yanga, napiga promo ya jezi za Yanga.
Ndio.
Bila kulipa na Yanga. Yanga ananipa nini sasa? Wakati Ibrahim Abdalla Bacca anavuja jasho pale alafu unamtengea mshahara milioni 30. Unavomlipa Baka milioni 30 unaenda kumfanya pale anapiga kazi kubwa kwa sababu mishahara ya Ibrahim Bacca miezi mitatu hiyo ni kinua mgongo cha mtu kwenye taasisi cha Gamba.
Kabisa.
Ndani ya miaka 20 30 mtu anafanya kazi.
Kabisa.
Kama unachukua milioni 30 au unachukua 20 ukipiga miezi mitano shilingi ngapi? Tunazungumzia 100 milioni. Unaona anapiga mpaka Kikristo cha Gamba.
Ni kweli
100 milioni sio mchezo, lakini huko mbele sasa nimetia Kiswahili. Nataka nitaje Kiingereza milioni moja.
Tunaanza na mchungaji Kapela Joshua.
Hapana. Chagamba kuna mwanangu mmoja tena bana. Kwanza mchungaji Kapela Joshua kutoka USA ni kweli.
Yale yale.
Wewe mara nyingi unakuwa unanipa njia. Lakini mdogo wangu Jerome tuko pamoja sana, lakini Raja USA King huyu King Raja tuko pamoja sana na huu ni mdau wangu mkubwa ambaye Tunashirikiana kwenye mambo mengi, lakini kuna mdau wangu mmoja Chagamba kutoka maeneo ya Zanzibar.
Ndio.
Ni mdau wangu. Kwanza nianze na mwanangu Edi Kilio.
Ndio. Zanzibar
Nasema professional driving, professional driver.
Professional ndugu yangu.
Ndo professional, si bado hajatuangusha. Huwezi kumvua mtu vyeo sababu hoteli kipindi anafanya tukutu anafunga, alikuwa huwezi kumsalisha.
Kweli.
Sababu mtu anafanya utukutu na kumpiga United hat-trick, unasemaje?
Unasemaje?
Utukutu United na kula sita. Kwa kuna muda mwingine unataka Tyson unapofanya utukutu, unamzuiaje sasa? Kila mtu akija na mkanda. Kwa kipindi kwa sababu yeye anachowesha kwenye mitaa Zanzibar na bado hajapata athari. Ile mwanangu ile kuchora mbele ya kamanda na nyota tatu ile sio mzuri. Ile badilisha.
Na hajafanya mara moja.
Hajafanya, anafanya mara moja. Askari nyota tatu ana utani hapo hapo. Punguza kaka.
Anafanya makusudi.
Anafanya makusudi, lakini mdogo wangu kutoka pale pale Zanzibar anaitwa nani?
Kameni kutoka Oroa
Kutoka Oroa Zanzibar ameshaniandalia tasu ya kuchoma.
Wacha wewe.
Kodi za kuchoma, lakini nisije nikamsahau ndugu yangu Ahmed kutoka USA. Sasa hivi nakuwa anapiga kama ile na kama Yanga Afrika anapiga mapinduzi, anapiga kimataifa, anapiga na ligi kuu.
Sawa, twende.
Alafu na kwa wadau wangu kutoka za Japan kina Bajuni, lakini brother Cantona kutoka Japan tuko pamoja sana, lakini kimsija nikamsahau mwanangu mmoja ubana anaitwa JB wa Jumbi juu ya kilima ndani ya Zanzibar hapo.
Juu ya kilima. Kilima gani hicho?
Zanzibar hiyo she.
Zanzibar ina kilima.
Ndio utakwenda kuona sasa. Tumuombe Mungu atuweke kwenye mechi ya Yanga na Al Ahly, Mungu akipenda. Insha Allah kama timu tutapata nafasi tutakwenda kwenda kushuhudia hiyo mbungi. Utakwenda juu ya kilima. Na ndugu yangu JB nikupe ujumbe bwana kwamba nikija Zanzibar manake mimi sasa sitaki kufikia tena katika nyumba 10 za Mzee Karume zile. Sasa
Kufikia.
Sasa kama kuna sehemu kule manake sinaweza kama bana Makawila bure pumzika hapa. Lala hapa kesho asubuhi Eh?
Utabaki. Hizo utabaki.
Hiyo sio shida. Ndugu yangu JB nakuja Zanzibar.
Ndio.
Nakuja Zanzibar na nimepokea ujumbe wako. Tuko pamoja sana my brother. Mimi mara nyingi Chagamba kama mabosi zangu ni wadau na wadau ndo wananifanya niendelee kutanua mabawa, lakini si nikamsahau mdau wangu namba moja ambaye mara nyingi nataka kwanza nimalize yale na alafu yeye anakuwa na kini
Ikulu. Dodoma hiyo.
Kwenda mwenyewe kabisa.
Chamwino.
Chamwino mama Misrat. Usingizi wangu kwa pamoja sana. Ni mama watoto wangu Chagamba, yani sina njia tena nyingine.
Ndio.
Yani huwa hakuna njia. Yani mtu ambaye anajua unalala vipi au sio?
Umefika mwisho.
Umefika yeye, yani hata ningekuwa na ulinzi maana yake ungeishia mlangoni, maana yake
ndani ya mwingi.
Kama ningekuwa rais maana yake ni first lady. Sasa masemaji Chagamba. Mara nyingi lazima mtafutie shughuli ya kufanya kisha kuwa kiongozi.
Hatukupi urais.
Rais wa mtaa ndugu yangu. Eneo hili kama langu.
Uko chini.
Kwa hiyo tunapongeza sana wadau wetu, ni watu ambao wanatufanya tuendelee kupiga kazi na tunaendelea kupiga kichwani. Lakini yote kwa yote tunapongeza viongozi wangu wa Yanga kurejea haraka sana kule Morocco. Wamejua kama tuna kazi pale Zanzibar na tayari. Lakini kwa bahati mbaya pia katika zile timu nne wote wameshaonja utamu kwa mnyama.
ndio
Yani ukichukua matokeo ya mwisho ya Simba na zile ya timu zile tatu zilizoko pale Zanzibar, zote zile zenyewe zimemfunga Simba michezo ya mwisho.
Zote, maana FA alikufa tatu ile.
Na nani?
Azam juzi, Singida alitoa FA. Azam juzi tu kamlamba mbili hapa. Young Africa ni kamla kimoja juzi.
Umepata majibu hapo?
Nishapata.
Kwa hiyo kule
Gendo mdogo.
Yaani ile Simba ukiangalia kwenye matokeo aliyopata kabla ya michezo ya Mapinduzi na hizi timu anazokwenda kukutana nazo ambazo tunatarajia ataanza kukutana nazo, ni kama vile msimu ule ambao nusu fainali aliingia Bayern Munich, kama sikosei aliingia na Real Madrid, Chelsea na kuna timu nyingine imelitoka aliingia.
Mwaka gani?
Msimu ambao Chelsea anaenda kuchukua ubingwa wa Ulaya ilikuwa ni kama bibi harusi ile Chelsea katika nusu finali. Na kila timu ilikuwa inamtamani Chelsea. Kwanza ilikuwa kwenye robo finali, kila timu ilikuwa inatamani kupangwa na Chelsea. Tukapangwa na sisi FC Barcelona. Tukasema Mungu ametuletea bibi harusi. Akagaidi bwana.
Ilipiga choko moja ya mwisho.
Tukachukua kidude kimoja kwanza kule, kidude kimoja Didier Drogba na Said anapiga saluti kule. Chelsea wote namba kina Terry wako huku. Wewe Didier Drogba tu tembo kule juu. Anampindua hadi pike anapiga kamba. Tukasema na hizo hajaisha hii. Spain kila tukipiga namba zinakula nondo tu mdudu namba siku mpaka alikuwa mwekundu mdudu.
Mkakuja goli.
Mpaka tuta anakosa mdudu siku ile rafiki yangu. Anaenda kutumaliza Fernando Torres anaenda kupiga chuma cha pili rafiki yangu.
Ui, shuka kabisa.
Jioni kabisa rafiki yangu, rafiki yangu Victor Valdes hana cha kufanya rafiki yangu. Anatanua mabao Torres anamaliza miguu kwanza. Anapiga tena chenga na kakambani rafiki yangu. Watu wapiga sherehe kote na nikaua Torres. Kwa hiyo ndo Simba katika hizi timu nne maka ni kama bibi harusi, kama mtu anamtamani Simba sasa hivi. Yaani kila timu katika hizi timu manake sisi Yanga tungepanga na Simba tungeshukuru. Azam naye kapanga na Simba, si umesikia Shimuibu anasema Kitambala bora yupo.
Anakwambia ndio yule yule.
Na tayari maana wale wachezaji wa Azam washakuwa na ile mentality ya ushindi dhidi ya Simba. Kwa hiyo leo utaona kuna mbungi cha gamba, leo kazi ipo.
Kweli.
Maana hata Simba tunamtaka lakini ana shughuli. Maana Azam ujue na watu hapo ujue.
Wapo.
Kwa hiyo leo Simba ana kazi Simba, na pale kwenye benchi kuna lile Dubai shika lile.
Na Ibenge ana
Lile linajua kubadilisha mchezo wa ulifungi hivi.
muda wote.
Yaani Ibenge, sifa Ibenge ni moja. Mimi mwalimu Chagamba ndio maana unakuta mimi nampenda sana Gamondi. Gamondi anaweza akibadilisha mechi kwenye mazingira magumu ikiwa inaendelea na ukaona kuna tofauti.
Ikiwa inaendelea.
Hiyo sehemu hiyo wako wawili Tanzania, wako watatu Tanzania, ni Ibenge, yule Mleno na Miguel Gamondi.
Basi.
Yule Mleno Yanga Afrika Sulimona kule na Jessica Bello wanabadilika.
Nimemuona. Nimemuona.
Chuma kile mama sana.
Hatari.
Kakimbia sana juzi uwanjani. Sio anaongea lugha gani na Kiingereza chenyewe hajui rafiki yangu.
Sasa Mleno.
Kwa Kiportugizi kile.
Sasa je.
Tachukua nitakota maneno moja moja. Si ndio ile yani.
Sasa Kiportugizi na Kimakonde si ndugu?
Sasa mimi si Msumbiji. Wala Mawia ndio naongea vile. Utaelewa.
Wale wa Mawia.
Mawia wale kutoka ng'ambo wale. Sisi huko hatujapatikiwa sana, hatujabahatika kupata kileno, lakini kama mwalimu ungeteleza kidogo, angechukua.
Ndio. Akifanya hivi hivi nao iko huku hii.
Sasa hivi maana Makawila uko naenda Ulaya nini bila visa. Ureno wapi?
Umesikia kwamba Mungu kakosea.
Ndio na sasa shadondokea huku tena kwenye shamba la mwalimu. Tupambane. Shamba hili unajua shamba hili lazima upambane hili shamba hili kitaka kujifanya ile mama utoboi hili.
Ndio.
Chagamba mimi nakwambia ni tunazungumza football lakini tunawapa usia vijana wenzetu au wadogo zetu. Dunia yenyewe yote sasa hivi inataka mtu kutumia brain, sio kutumia ile zile nini zile, sio kutumia madaraja ya darasa.
Sawa, hiyo tutakuwa tunapeleka kule kwetu.
Tupeleke kutuandae maana kipindi tuzungumze na ndugu zetu Chagamba, tuna vitu vingi vya kuzungumza.
Sawa, sawa. Ni taarifa ambayo tutakuja kuitoa kwamba hivyo vitakuwa vinapatikana wapi. Tumalizie hapa.
Hapa mimi nasema leo inabidi niondoke kama El Said alivyoenda kukutana na viongozi wa Sevilla wale. Juzi umeona El Said alikuwa na watu pale Sevilla anafanya nao mazungumzo.
Ndio.
Sio kashangaa Chagamba kuna katengenezwa kiji ambassador kidogo.
Kule.
Maana El Said ni sehemu zote anazokwenda, ni akizungumza na Yanga pembeni, anaweka Yanga mbele. Kwamba jamani kuna Yanga hii vipi? Hakuna kitangazo huku.
Nimekuja nayo.
Tukaweke hapa. Ndio maana unakuta yeye jisema fanye kazi kubwa sio kama yule Panjwani. Yule Panjwani mzigo anataka kubeba yeye peke yake. Sasa mizigo hii mizigo mikubwa hii. Hii mizigo ukitaka kujua hii mikubwa yani Yusufu Manji alivyokuwa na struggle nao marehemu. Kapambana nao mpaka sema hii Dubai itanimaliza. Kwa hiyo hii nataka ushirikiano na wenzio. Kina Rostam kidogo, kina haya kidogo. Ana mix mix yule Mwarabu. Ndio maana unakutana na kula shushu tu. Kila siku wewe basi unamkuta kwenye vituo anasaidia watu. Unataja kiongozi bwana afanya hata birthday hata siku moja kwenda kufanya hata birthday yake kwenda kula chakula na mayatima Chagamba.
Ngoja. Kwa hiyo engineer si anaondokaje?
Saidi. Si ndio kiongozi wa CAF?
Huwa anaondokaje sasa?
Hana wasiwasi yule, hawezi kumaliza mkutano kama
Leo si unaondoka kama leo si unataka kama engineer.
Asanteni sana. Tukutane wakati mwingine.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.